Wakenya wenzangu, kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi tena ni mwanaharakati. Nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya KUCCPS, ya kwamba tunaona vitu ambayo inafanyika ndani ya hii Kenya yenye haina faida kwa Mkenya, tena ni fedhea, ni dhuluma, ni uchungu ya kwamba ukiona ya kwamba mambo ya KUCCPS, mtu anachukua nafasi yake kwenda kwenye internet, kwenye cyber, umelipia fedha zako ili browse ya kwamba uende ujisajili kwenye KUCCPS, ya kwamba unafungua unalipa, ukifika mahali sasa kurejista inasema fail. Kwa sababu gani? Hatujui ni nini inafanyika katika hii mtandao ya KUCCPS. So tunauliza katika serikali aliyekuwa Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu, hizi madhuluma na kama haya haikukuwepo. So tunauliza ni kwa nini mambo ya KUCCPS haiendi through? Na unasikia kwamba kuna wale wamekaa ikifika usiku ya manane ndio wanafungua hii mtandao ya KUCCPS ili wale wengine wafaidike. So tunauliza kwamba kuna kategori ambao watoto umeweka kwamba kuna baadhi ya watoto ambao hawataenda kusoma kwa sababu mtandao ya KUCCPS. So tunakuuliza serikali iliyoko aswa ya kwamba mjaribu kurekebisha hii mtandao ya KUCCPS kwa sababu watoto wengi wamepoteza tumaini na mambo ya kuingia kwenye university. Kwa sababu gani? Mambo ya hii mtandao ya KUCCPS imeshindwa kufungua ili watoto na wanafunzi kujisajili katika mtandao ya KUCCPS. So tunauliza ama kuna jinsi mnajaribu kukata watoto kwa sababu serikali haina pesa. So tunauliza kama mmenyima watoto pesa, mmenyima watoto mambo ya masomo, so mkanyima wananchi kazi, mkanyima wananchi maisha bora, ni yapi ambao mnataka kupea wananchi? Kwa sababu kama KUCCPS, mtandao ya KUCCPS ndio haifunguki. So tunauliza hao wanafunzi wataenda kujiingia katika kwenye chuo kikuu njia gani? So tunakuomba Mheshimiwa William Ruto, tunajua ya kwamba hii system yenu ambayo yenye mnataka blackmail wa Kenya, kufungia watoto ya umaskini wasisome, na halafu watoto wenu na wajukuu yenu wanaenda kusoma private university. Haya tutakubali ya kwamba mambo ya ugandamizaji ya KUCCPS, hizi ndio dhuluma ambayo tulikuwa tunasema kwamba tutagandamiziwa, na hii imefika ya saa hii. Saa hii tunagandamiziwa kwa sababu gani? Dhuluma kama haya ya kwamba saa hii KUCCPS haifunguki. Nasikia ikifika usiku manane, wengine wanasema inafanyika usiku, lakini mchana ambao unafaa kuenda kujisajili kwa sababu wengine wanaomba hadi simu. Usiku kila mtu ako na smartphone, so kuna wachache wako na smartphone, wengine hawana smartphone. So unaona kwamba ukienda kujiingia kwenye mtandao ya KUCCPS haifunguki. So tunauliza hao watoto ambao walifanya mtihani ambao wanafaa kuingia university, kama mtandao ya KUCCPS haingii, so inamaanisha kwamba hao watoto hawata join university. So inamaanisha serikali hii wameweka kiwango ya ambao watoto wanataka kuchukua kwa sababu gani? Wameshinda kufadhili masomo ya hinji, wameshindwa kufadhili elimu ya hapa Kenya. So ninaomba yule mtu ambaye amesimamia mtandao ya KUCCPS, wale watoto wote waliofanya form 4 wakamaliza wajitokeze kufanya maandamano na kudai haki yao, kwa sababu hii ni mtandao ya kudhulumu watu, hii ni mtandao ya kudhulumu wa Kenya, kwamba ni nani huyu ambaye anaweka mtandao inafunguliwa siku mchana yote, ukienda kujisajili kwenye mtandao ya KUCCPS imefungwa. So ikifika chini usiku nasikia imefunguliwa KUCCPS. So hao watoto wote wanaenda kusoma wapi? Ama kuna mahali ambao wafai watoto kusoma? So hizi ni vitu online ambao mmeleta kuwalaghai wa Kenya. So muache kuwalaghai serikali wa Kenya ambao waliowachagua. Serikali mwache kuwalaghai wa Kenya, mwache kuwalaghai wanafunzi, mwache kuwalaghai watoto, kwa sababu kama pesa mmekula, lakini sasa kusajili watoto wetu mmeshindwa. So mambo kama haya tutoke kabisa. Hizi ndio vitu no pusi. Lazima tutoke kupusi kama haya. Ya kwamba serikali inakuambia uende ujisajili. Hizi ndio ulisikia juzi walikuwa wanaleta mambo ya e-citizen. Wakileta e-citizen, ukienda kulipa pesa ya kutenia akasema hujalipa ama umelipa, I indicate kwa system. Utalipa mara mbili kwa sababu washaiba imeenda. So hizi ni vitu lazima tukatae. Hizi ni vitu lazima tukatae wa Kenya, kwamba kama mtu hawezi manage mtandao ya KUCCPS, awachane na mambo ya manage hizo mambo ya KUCCPS, atafute alternative ambao watoto wanaweza kujisajili kama wa Kenya. So mimi wa Kenya na wawarai mahali pote mlipo, msimame kidete kudai haki yenu, ya kwamba mahali imefika, kama utasimama kudai haki yako, amini ya kwamba haki yako hiyo hakuna siku utakupatia ama utapata hiyo haki yako, ya kwamba hii mambo inaendelea, mambo ya KUCCPS sasa wame extend date, wata extend tena kwa sababu.